Tunasema kwenye soka kuna mambo mengi. Kwenye soka kuna mambo ya nje ya pazia ambayo yanakuwa yanaendelea, ambayo ndani ya klabu inakuwa ni ngumu kuweza kuyaeleza. Wengi huenda wakawa wanajiuliza kwamba je, kuna ukweli wowote kuhusiana na golikipa wa klabu ya Simba ambaye ni nambari 1 Aishi Manula juu ya kupatwa na majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje. Lakini kuna taarifa za ndani kabisa ambazo mchambuzi wa soka wa Clouds TV Shaffih Dauda amevujisha siri hiyo kuhusiana na suala la Aishi Manula na mambo ambayo yanaendelea juu yake na klabu ya Simba. Kwa upande wa Shaffih Dauda ameweza kuweka wazi juu ya Aishi Manula kuwa ni mzima wa afya, lakini ni vipi, mbona haonekani uwanjani? Na vipi taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba golikipa huyu ana majeraha? Sasa siri hiyo ambayo ameweza kueleza Shaffih Dauda utakwenda kufahamu hapa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba na golikipa Aishi Manula. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Taarifa ya mwanzo kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba, walitoa taarifa kwamba golikipa huyo Aishi Manula ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ya kikosi hicho. Ni muda sasa umepita, na upande wa klabu ya Simba wameweza kueleza kwamba Aishi Manula hataweza kuonekana mpaka mwisho wa msimu huu. Lakini Shaffih Dauda kupitia chanzo chake ambacho anakiamini zaidi ameweza kutoa taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea baina ya golikipa Aishi Manula na uongozi wa klabu ya Simba. Kwa upande wa Shaffih Dauda ameweza kueleza kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Simba hawakiweki wazi. Kwa upande wa Shaffih Dauda, yeye ameandika mambo machache tu kwamba Aishi Manula ni mzima wa afya, yupo kama kawaida. Hicho ndicho kitu ambacho amekisema kwa upande wa Shaffih Dauda kwamba Aishi Manula ni mzima na ameshapona. Kidogo tu hakaishia hapo, lakini na mimi pia sikutaka kuishia hapo kuweza kujua tu kwa upande wa Shaffih Dauda kwa kile ambacho amekizungumza juu ya Aishi Manula kwamba ni mzima wa afya na yupo kama kawaida. Sasa taarifa ambazo zimeweza kusambaa kwa siku ya hii leo ni kwamba golikipa huyo aliondolewa ndani ya kikosi cha Simba. Aliondolewa kutokana na masuala ya kinidhamu. Kwa kile ambacho alikifanya ni kwamba baada ya kupatwa na majeraha alikaa muda wa wiki moja na alikuwa yuko fresh tu mzima. Kuelekea mechi ya Simba aliondoka kambini tu kama kawaida, yani zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea mechi ya dabi akaondoka kambini. Kwa upande wa Robertinho ni kitu ambacho hakukipenda. Baadaye alipopeleka kwenye uongozi wa klabu ya Simba, Aishi Manula alipoitwa hakuweza kutii wito huo, akaonekana kwenye mazoezi ya asubuhi. Baada ya kuonekana mazoezi ya asubuhi kutokana na masuala yake ya kinidhamu akaondolewa mazima. Kwa upande wa klabu ya Simba wakaamua kuficha taarifa hiyo na kuweza kusema kwamba golikipa huyo hana majeraha, jambo ambalo halina ukweli wowote. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Aishi Manula yuko fresh kabisa, lakini kinachoendelea baina yake na benchi la ufundi ni kutokuelewana, na masuala hayo bado yanaendelea kuzungumzika, na kama mambo yakikaa sawa anaweza akarejea, na kama mambo yasipokaa sawa anaweza akaondoka zake, na klabu ya Simba wakaona namna gani ya kuweza kupata wachezaji wengine ambao wanaweza wakarithi pia nafasi yake kwenye eneo la golikipa. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Unajua Tanzania tumezoea kuficha taarifa.